Tiffa, kwani vipi? Mbona kama unatushinda mpaka sisi kina mama mdogo eh? Vipi kulikoni? Hayo mapozi mbona kama ni hatari sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini vipi na Diamond Platnumz, au ndio wanatuthibitishia kwamba ukoo umejaa? E bana, mambo ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa mi nikiona mambo ni mengi kihivyo, siachi mambo yaishi hivi hivi bila kukusogezea we mpendwa wa Bongo Touch mastori kama haya hapa maudambwi udambwi. Mi ni entertainer wako Ania na lakini Diamond Platnumz ameweza kuthibitisha kabisa ya kwamba jamani, wananzengo, familia imejaa, ukoo umejaa. Yani Tiffa na Nillan ni moja kati ya watu ambao wanathibitisha kwamba kwa Madangote kule house tayari mambo yako full, kwamba hawahitaji tena kuongeza watu wengine kwenye ukoo wao. Ndio maana hata ukiangalia katika huu mwaka Diamond Platnumz hajaongeza baby mama mwingine, unaona eh? Alafu pia vile vile bado tunasubiri tuone, je, vipi pia kuhusiana na mtoto mwingine, lakini bado majibu mpaka sasa hivi hayako na hatujajua tamati itakuwaje. Lakini Diamond Platnumz baada ya kushare clip ya video ya Tiffa pamoja na Nillan, alafu sasa cha ajabu akaweka makopa, yani mamoyo, alafu akaweka vimoji vya vitoto vyake viwili, yani Prince na Princess, alafu akaweka tena vimoyo. Hapa ina maana nyingi sana. Kwanza anamaanisha kwamba they are the only one, yani kwamba ndio watoto wa kipekee sana kwake, anawapenda kinoma noma. Lakini pia kwa maana nyingine ni kwamba wanamtosheleza jamani, na ndio maana akaonyesha upendo wa dhati sana kwa watoto wake. Tumeona ile clip ya video, tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo yeye mwenyewe ana appreciate kuona watoto wake wakiwa happy, wakiwa wanaenjoy maisha yakiwa yanaendelea, wanakuwa vizuri, malezi freshi. Watoto kwanza, ngeli kweli imenyooka. Unajua wabongo bana, sisi tukiambiwa ukweli huwa tunanuna, lakini the reality ni kwamba ngeli kweli imekaa pale, iko mkao, na Kiswahili pia vile vile kiko mkao, unaona eh? Kwa hiyo hamna kitu ambacho wale watoto wamemiss. Diamond yuko proud, ana enjoy kuona familia yake. Kwanza si ukoo umeshajaa, hata Mama Dangote alishawahi kusema, maana baada ya ile tetesi, ile kesi nzito iliyokuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Tununu, yani Hamisa Mobetto pamoja na Madangote, tuliona ni kwa jinsi gani ambavyo Madangote baada ya kuposti kwamba hautusumbui, akaja upande wa pili akaposti clip ya video ya hao watoto, yani Nillan na Tiffa. Baada ya kuposti hivyo, hii ikatuthibitishia kabisa ya kwamba baada ya kusema kwamba ukoo umejaa alafu hautusumbui, basi maana halisi ya ukoo kujaa ni hao watoto kwamba wanajazilishia ukoo, ndio wajukuu wa pekee sana ambao wanaona kwamba wanamtosheleza na ukoo tayari umejaa, halafu tunamuongeza na Naseeb Junior ndo kabisa umefurika. Ila Diamond Platnumz mwenyewe anazidi kuwatia cheche. Kwani shilingi ngapi? Ameonyesha kabisa ya kwamba nyie maanti msiteseke sana, sisi ukoo wetu hapa. Wameudhibitisha kwamba Nillan pamoja na Tiffa ni watoto ambao wanamfanya yeye ajisikie ni baba bora, ajisikie amekuza, na pia vile vile anaenjoy kushare real love pamoja na watoto wake. Lakini pia na moja pia kati ya mwanamke ambaye ameweza kumpatia huyo Prince na Princess, moja pia kati ya mwanamke ambaye atazidi kumheshimu kwa kumpa thamani ya kuitwa baba, kwa sababu kila mwanaume anaweza akawa mwanaume, lakini sio kila mwanaume anaweza akawa baba. Hii ni moja pia kati ya kitu ambacho yeye anakiona kwake ni cha thamani, maana Zari the Boss Lady bana, tubishe tukatae, ni kweli kwamba alimletea heshima ambayo alikuwa hajaipata kwa muda kidogo, lakini yeye ndiye alimfungulia njia, basi heshima ikaanza kutokea. Tumeona mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya Diamond Platnumz kuweza kuposti hiyo posti, akaweza kushare na sisi katika Insta story yake. Basi watu wakatiririka, watu wakasema jamani, Hamisa na Tanasha vipi? Salamu hiyo hapo, unaone. Watu wengine wakasema da, Diamond Platnumz vipi hivi, una habari kwamba kuna mtu unamkera? Unaona eh? Watu wakasema ni hatari, mbona kama Diamond Platnumz ajali wala nini? Yeye anachotumia hapo ni kushare real love, alafu anazidi kuonyesha kabisa ni kwa jinsi gani ambavyo anawapenda sana watoto wake. Lakini watu wengine wakasema jamani, ya kwamba huu ujumbe umefika, Diamond Platnumz anajua kuwachafua watu kinoma noma. Hayo ni baadhi tu ya moja pia kati ya mahojiano ambayo yaliendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya mafans kwa mafans. Yani wala hata Diamond Platnumz hayupo, lakini watu sasa katika page za udaku, lakini katika comment, yani watu wanatoa comment zao vile ambavyo wao wanaona kabisa kwamba hii imekaa mkao huu, lakini kwa uhalisia na ile reality, watu ni kwa nini wanazungumza hivyo?
Ni kwa nini wanatoa hizo comment? Ni kwa sababu wanajua mambo ambayo yanaendelea sasa hivi katika nyumba nzima ya Madale kwa Mama Diamond kule, lakini pia vile vile watu wa karibu wa Diamond Platnumz wanaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo wanaelewa kile ambacho kinaendelea. E bana, hivi tafsiri ya ukoo wetu umejaa kwa nini? Kwa nini ukoo umejaa? Unaona, watu wanauliza ni kwa nini? Ni kwa sababu Mama Dangote alieleza kabisa kwamba yeye anajua kina nani ambao wanamfaa na kina nani ambao hawamfai. Alafu ukoo bana siku zote haulazimishwi. Ni baada tu ya bidada Hamisa Mobetto kuweza kufunguka na kudai kwamba yeye hana baya pamoja na kina Diamond Platnumz wala Mama Dangote. Alafu pia DNA ilishapimwa kwa sababu baba mwenyewe Diamond Platnumz alitaka DNA ikafanyiwe uchunguzi bana, vipi huyu mtoto ni kweli ni wa kwangu? Basi mambo si yakatiki kwamba ni wa kwake, lakini kama Mama Dangote hakubali kabisa, yani haiji kabisa, still bado mpaka sasa hivi hajawahi kuthibitisha kwamba hichi kitu kimekaa mkao ama kinakuja. No, yani anaona kama inakuja inakataa. Lakini yeye sasa kwa upande wa pili wa Diamond Platnumz ameposti hiyo clip ya video ya Tiffah pamoja na Nillan. Bana, hawa ndio watoto wa kipekee kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tumeona kwa jinsi gani ambavyo huwa wanapostiwa sana. Ukiingia kwenye page ya Mama Dangote, tafuta wajukuu waliopostiwa zaidi ya mara 10, utakuta ni Tiffah ni Nillan. Ingia kwenye page ya Diamond Platnumz, watoto wake ambao wameweza kuwaposti mara nyingi ni Tiffah ni Nillan. Ukiingia kwenye page za watu wa karibu wa Diamond Platnumz utakuta Tiffah Nillan. Ni kwa nini? Lakini Zari the Boss Lady tulishaona pia na yeye mara ya mwisho aliweza kupakia caption akiwa na Tiffah, alafu unajua alichoandika? Aliandika akasema, yani wao wamesiti tu, yani wamekaa alafu wanaangalia tu jinsi gani ambavyo wanajua kutengeneza maigizo. Ni kwa nini alizungumza vile? Na ile kauli yake aliitoa tu baada ya ile exclusive interview ya Hamisa Mobetto iliyokuwa inasambaa sana katika mitandao ya kijamii. E bana, tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo watu wengi sana wa karibu na watu wengi ambao wanajua jinsi ambavyo mwanaume mmoja akiweza kuzaa na wanawake tofauti tofauti huwa mambo yanavyokuwa, mshike mshike, watu kushindana, wanawake wenyewe kuvimbiana. Lakini imekuwa kama kwa Diamond Platnumz, yeye hajawahi kuzungumza chochote kuhusiana na hawa wanawake, lakini kwa Zari the Boss Lady sasa ndiye kabisa ambaye huwa hata hataki kuhusishwa kwa namna yoyote ile. Yeye huwa ana move on na maisha yake. Anachoamini ni kuwalea watoto wake na anachoamini ni kwamba yeye ni mjasiriamali, bidada ambaye amewekeza kila kona. Alafu huwa anajiamini sana mpaka watu wanasema Zari ndiye mmoja pia kati ya mwanamke ambaye amezaa na Diamond Platnumz, alafu huwa hatumii chochote kile kuweza kuiweka familia ya Diamond Platnumz mdomoni mwake kila wakati. Yeye ana move on na maisha. Lakini ni kwa nini Hamisa Mobetto? Mbona tumeona hata Tanasha Donna Oketch hajieki tena mdomoni mwa familia ya Diamond Platnumz? Ana move on na maisha, anamlea Naseeb Junior. Though hatujui mengi ambayo yanaendelea kati yake na Diamond Platnumz, lakini tumeona jinsi gani ambavyo life linaendelea ku move on na anaendelea kufanya mengi katika maisha yake. Ila sasa Hamisa Mobetto, kwani kunani? Mbona kama design fulani hivi we kama umeweza kutukatia alafu bado still unaendelea kung'ang'ania ukoo ambao pia vile vile umeweza kukukataa kwa sababu wamedai kwamba ukoo wao umejaa, alafu unajaa kinamna hiyo hapo unaendelea kutupiwa na maclip katika Insta story. Huu ni ujumbe tosha, message ime be delivered. Lakini pia vile vile sisi tunasubiri tamko kutoka kwa Bimdash kwa sababu tuliona kama design fulani hivi watoto wanataka kutinga bongo, na wakitinga itakuwaje? Maana tunajua watoto kama ni moja pia kati ya kitu ambacho Zari the Boss Lady watu wengi wanaamini maybe anakitumia ilikuwa karibu na Diamond Platnumz, lakini ukweli ni kwamba yeye alishawahi kusema hawezi kufanya hivyo. Watoto amewaruhusu wasiliane na baba yao kwa sababu atabaki kuwa baba yao, na wale ni wazao huku Tanzania watabaki kuwa wa TZ kwa sababu they belong to Bongo, to Tanzania. Kwa hiyo tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo watu wengi wanasubiri hiyo siku ambayo watoto wanatarajiwa kutinga hapa kibongobongo. Tunasubiri tuone mama watano hivi atakuwa yuko nao, kwa sababu huyu mama hawezi kukaa mbali na Tiffah na Nillan kwa siku tatu, haitowezekana. Tunasubiri tuone ama Zari afanye vacation atinge na familia nzima nini ya kwake, yani mama watano alafu na yeye anakuwa wa sita, wanaenda kujaza ukoo vizuri, kwa sababu mmeshasikia ukoo umejaa. Kwa sababu ukiweka watu watano ndani ya track moja ukaweka na wengine ambao wanapatikana kwenye ile track moja, basi wanakuwa wako full kwenye Hiyo track, alafu mambo yakizidi limeli litazama ala, ama limzigo pia vile vile litakuwa limeenda kombo. Kwa hiyo tunasubiri tuone mambo yatakuwaje. Anaweza pia akatinga kwa shilingi ngapi, kwa sababu pia mitonyo inaongea na vitu vingine kama hivyo hapo. Though tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo aliweza kushare na sisi clip video akiwa anaendelea kuzungumza na watoto kuhusiana na jinsi ambavyo watabehave wakifika Bongo. Ni the real good mama, kwa sababu anajua kulea watoto na pia anajua jinsi gani ambavyo ya kuwa treat watoto wa behave well. Tumeona mambo mengi sana ambayo Zari the Boss Lady anafanya kwa watoto wake. Tumeona ngeli imenyoka, tumeona Diamond Platnumz ameweza kushare na sisi clip akionyesha ni kwa jinsi gani ambavyo hao ndio vimoyo vyake. Ni moja pia kati ya watoto ambao wanawapenda kinoma noma. Ni kwa nini asimposti Nasibu? Kwa nini sio Daylani? Kwa nini ni watoto hawa tu Tiffa na Nillan? Maswali ni mengi sana katika mitandao ya kijamii, majibu yake tunayasubiri. At the end of the day sisi tutakuja kujua ukweli tu uko wapi. Cha muhimu subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Lakini Bongo Touch always we the best, east to west, we are the best. Bye bye.